Mama twende.
Beautiful like shining in the sky. Eh? Beautiful like diamond shine. Eh?
Sky. Like
Ngoja kwanza, mbona kama kuna neno nimelisahau hapo.
Beautiful like diamond in the sky.
Ah, eh.
Shine, shine like
Eti, ndo hivyo. Nimenoga hiyo.
Imenoga.
Yeah. Beautiful like diamond.
Like
Beautiful like diamond in the sky.
Shine, shine, shine like diamond.
Beautiful. Shine, shine like diamond, like diamond in the sky. Beautiful like shining in diamond in the sky.
Shine, shine like diamond.
Hiya.
But today I'm gonna talk English only.
'Cause I'm very angry.
Yeah.
Yes. Give me five, give me five.
Ukishapiga hiyo.
Give me five. Turudini kwenye uswazilingi wetu.
Ndio mkuu.
Che sana tukapata matatizo ya koo.
Yani
Nakuona.
Mimi nahisi nina chango linanijia.
Manake unaye ulikuwa kama unalia, sasa ulikuwa unalia lakini kwa kuwa
Action.
Kusema cha ukweli, nisiwe mnafiki wala nisizungurushe maneno. We baba umependeza. Nimejua kukupangilia kodi. Yaani unajua mtu akikuona kwa mbali hivi anaweza akasema kama vile dokta kweli umesoma, kumbe kichwani kwako hamna shughuli hata moja.
Mimi mwenyewe najiona. Hapa nyewe nikijiangalia hivi, najiona kama wale nani wale wanaocheza mashwati.
Wanaocheza mashurati
Yule nani yule amenyoa kipara afu kwa nyuma kwa na kinywele nani?
Twa kiduku.
Ah, si twa kiduku. Yule wa huko nchi za nje huko. Mweupe mweupe hivi.
Kama ana kinundu hapa basi Van Damme.
Si kinu, ah jamaa wewe ndio maana mkuleta huko kwenye kazi kwa sababu wewe kichwa chako hichi kama vile yani kama vile ubongo wako unapitisha hewa. Nimesema hivi. Au tuachane naye. Mimi nimependeza Nimependeza sana.
sana kwa kweli.
Yaani mpaka kutaka kulia kabisa. Yaani mimi nakujuaga wewe machozi yako kwa karibu. Mjinga wewe. Yaani huyu kila siku hata ndio hivyo hivyo mambo yake.
Nitalivamia lile mama. Roho inaniuma mwenzio. Nitalikamua mpaka litokeaje.
Usingeongea hivi unyanyuke na kuuliza.
Yaani mimi nime
Inabonyeza. Kwa kazi ya
Irekodini afu zimeni mwanga huo.
Sauti ziko wapi? Sauti ziko wapi siku zile?
Stand by.
Eh, si kidogo hapo.
Hadi ziko wapi nani? Huyu.
Stand by. Action.
Alafu mimi hapa mimi nimependeza mimi hapa mimi sitako.
Una nyashi.
Si nyashi.
TikTok analinda nyashi hilo.
Sasa mademu wa TikTok, mimi hapa mimi ukiniita nyashi kama vile walichura mpagala. Mimi hapa mimi natako.
Haya, bwana Nyau, kupendeza kusema cha kweli nguo hizo zimekupendeza baba. Hatua ya mwisho iliyobaki ni kukuonyesha kazi. Wale unaona pale wamelala vile, hakuna hata mmoja pale alikuwa mzima. Wale wamekufa ni maiti zile baba.
Ndi maana nasikia kimya. Kumbe binadamu mbwembwe zote hizi tukiwa wazima. Lakini tukikufa mbwembwe zote hakuna.
Tena pale kuna mmoja kafa akiwa na kichwa kitambaa cheupe.
Ulevi.
Ulevi. Kwenye pochi yake nimekuta na filimbi ya kupigia mapiano.
Hapa hapa.
Kidogo kuna muda likipita gari huko nje linapiga mapiano ndo anatikisa tikisa miguu namna hii.
Kumbe ni sumbua usiku hapa.
Ah, utajionea baba. Hepo unauliza tambi mwezi wa Ramadhani.
Ngoja mimi nianze kuwakagua.
Haya. Kwa unaenda?
Wewe ukujaje?
Wewe makini tu bwana Nyau.
Mimi naweza kuja wewe.
Kuwa makini bwana.
Wewe unaogopa?
Huko mwenzako mimi sitembeaje.
Wewe mambo madogo tu hayo unaogopa. Japo kilo kina ndunda dunda.
Usiogope. Ah, ila baba jasiri.
Mimi unaniona? Ujasiri ninao. Toka nilikwambia kama nani babu yangu mimi mzee Masufuria alikuwa anafanyaga kazi hizi.
Ah.
Huyu huku ndio umesema huyu kitambaa cheupe.
Ndio huyo huyo.
Ananuka bia tu. Yaani hao watu wengine kuingia mbinguni kazi kweli. Kama huyu huku huyu anawezekana akawa dereva boda boda. Unaambiwa punguzeni mwendo
Haina shida. Sawa, anzia pale pale. Anzia pale pale, umesikia sawa?
Ungechekea.
Pale. Anzia pale pale.
Wakututisha sisi maguru, maguru.
Maguru.
Wakututisha sisi maguru.
Anatutisha eti ataenda kumwambia amuongezee nguvu atutishe sisi.
Yule mama anaambiaje? Tumpeni adhabu, tutengenezeni kimbola. Ndio tunatengeneza kimbola tena.
Kimbola linatengenezwa shoga yangu
Twende.
Naanza mimi.
Tunaanzia wapi?
After shot au?
Tuna ndio after shot tuna.
Chingine nakusisitizia vitanda vya serikali. Umeona sokoni umekivunja utalipa.
Sisi ndio mseme mbele ya mgeni.
Shemeji, siri ya kikoo. Jisikie uko nyumbani. Hapa hakuna kinywaji zaidi ya maji. Sawa?
Maneno gani ya kumwambia mgonjwa? Umesema fuli nini?
Ule tibomu.
Ah, Kiingereza. Haya, sasa tubaki tulie tu. Na wengine wako pembeni pale. Hawezi kusikia tumadunga sindano haya.
Cut. Anza tunaona frame pale.
Unaona, huku kote ndio sisi tunafanya kazi.
Karibu.
Asante. Au mwambie huyu.
Samahani kidogo. Samahani.
Najua tunataka kunisikia.
Sasa huyu shemeji umemwambia mimi mhudumu wa gesti hapa gesti au umemwambia nini?
Mimi nimemwambia wewe hapo, wewe ndio mkuu hapa OCD.
Asante.
Yaani wewe OCD.
OCD.
Sasa
Bwana shemeji, chombo ni
Ndivyo tu unaweza kuzungumza hivi. Huyu hapo nimemtoa India. Mdogo wake na Priyanka Chopra.
Wewe
Sasa.
unaenda kumlaza kule kwenye
Okay, shoot. Action.
Sasa
unaenda kumlaza kule kwenye maiti.
Usiseme kwa sauti, mimi hapa mimi nimemdanganya, nimwambiaje? Huko na marafiki zetu, lakini sasa wale wanalala fofofo. Unaweza kumsalimia shemeji yangu sasa.
Shemeji bwana, karibu bwana. Mimi ndo daktari mkuu wa hiyo hospitali. Na huku pia huku kuna marafiki zetu wamelala, wana ugonjwa mmoja unaitwa mungo au low battery, yani muda wote wao wanalala. Kwa hiyo usiogope chochote kile.
Kwa hiyo tunaenda kumchoma kibonge yule. Sasa kama nilivyokuambia, mitaa usicheze. Yani hapo maana yake sitaki kuona mtu. Maana yake na siku ilipokanya mbingu na nini? Ukaona mambo mengine. Haya, tangulia tu hivi hapo nakuja.
Sawa, cut. Sasa hivi nataka sitangulie. Sawa, stand by. Hiyo inatakiwa kama hii kutoka huyu anyanyuke aondoke. Kwa mtu mwangalia huyu wewe imalizia hapo juu hii. Unakuja kuimalizia hapo. Ushashuka. Ya huko wewe.
Kwa hiyo mimi nitakuwa mbele, sawa?
Yaani wakishaondoka, unatoka naye hapa na stadi hapa hapa anachungulia mbili tatu. Utacheza freestyle zako hapo usijue umelala, ukigeuka huyu tayari asha anapamba na ile shuka jeupe tayari shughuli imesha. Oh, unajua kwa nini? Sawa?
Ndio fumbo. Uliambiwa lini bwana?
After shoot mnagana? Stand by. Usicheze, cheza mbali mtamia. Right. Right iko sawa.
Okay, after shot.
Twende.
Action.
Sasa nilikwambia chini pale pale.
Okay, twende action.
Sasa nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Mitaa sitaki kucheza. Maana tutaka ukae mbali.
Unanifunza mimi kati kuna wengine hapo.
Nimesemaje? Mtaa hapo sitaki kucheza.
Alafu chingine uwe makini na miradi ya serikali. Kazi ngumu nimekupatia wakati. Ukivunja unaenda. Shehe kimya tofauti.
Nini umesemaje kufuru nini sisi?
Nikuletee kinywaji gani? Au hata kitu.
Haina haja huyu amesikunywa. Huko amefanya kazi tu.
Sasa tufanye hivi ili iwe sawa. Yaani kumwacha ondoke mimi kwako.